Naam, karibu kwenye taarifa zetu za KTN leo mtandaoni. Mie ni Ahmed Darwesh. Tunaanza taarifa zetu na masala yanayofungamana na ufisadi ambapo watu saba akiwemo seneta wa Kisii Chris Obure na maafisa sita wakuu kwenye serikali za hapo awali walifika mahakamani hii leo kujibu mashtaka yanayohusiana na sakata ya Anglo Leasing. Miongoni mwa tuhuma zinazowakabili ni ufujaji wa pesa na vilevile utumizi mbaya wa mamlaka. Obure na wenzake watatu waliamriwa kulipa dhamana ya shilingi milioni 1 kila mmoja au kuweka wadhamini wenye dhamana ya shilingi milioni 5. Francis Mtalaki anatukunjulia jamvi letu la taarifa zetu hii leo.
Seneta wa Kisii Chris Obure na aliyekuwa mkurugenzi wa shirika la Posta Francis Chahonyo, aliyekuwa katibu katika wizara ya uchukuzi Sami Kyungu na mwenzake wa fedha Samuel Bundotich walifika mbele ya Jaji Hannah Ndung'u wa mahakama ya masuala ya ufisadi kujibu mashtaka ya kuhusika katika ufujaji wa shilingi bilioni 4.8 na matumizi mabaya ya mamlaka mwaka 2002. Wote walikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 kila mmoja au mdhamini wa shilingi milioni 5. Aidha, aliyekuwa katibu katika wizara ya usalama wa taifa Dave Mwangi na watu wengine wawili Joseph Mbui na David Lumumba wanaokabiliwa na tuhuma tofauti zinazohusiana na sakata ya Anglo Leasing walikanusha kuhusika na walitakiwa kulipa dhamana ya shilingi milioni 3 kila mmoja au mdhamini wa thamani ya shilingi milioni 10. Kesi hiyo itasikizwa mnamo Machi 18.
Of course, once you have deposited a passport, that passport is in court and there's only one individual. But as regards cases, those must be, each must be assessed. They have different figures, different charges, and therefore each file must be adjudged separately.
Passports were at the risk of being repetitive to be deposited into court, and the accused persons should not travel out of the jurisdiction without specific permission from the court.
Aliyekuwa waziri wa fedha David Mwiraria hakufika huku ikiarifiwa kwamba yupo hospitalini. Mshukiwa mkuu Deepak Kamani na Chamaltal Kamani ambao vilevile hawakufika waliwakilishwa na wakili wao Ahmed Nasir. Aidha, wametakiwa kufika hapo kesho. Francis Mtalaki, KTN.
Naam, tukielekea katika taarifa nyingine ni kwamba wazazi wa watoto pacha wanaodaiwa kuibwa wakiwa mikononi mwa wahudumu wa hospitali ya Pumwani mapema hii leo walifika mbele ya kamati ya seneti kuhusu masuala ya afya. Wazazi hao wamedai kwamba hospitali hiyo ya Pumwani ilishindwa kuwalinda watoto wao hadi wakaibwa baada ya kuzaliwa na sasa wanadai kwamba walifariki. Saida Swaleh anatuarifu zaidi.
Ilikuwa ni zamu ya Jacinta Wanjiku na mumewe Dedan Kimathi kufika mbele ya kamati ya seneti ya afya kutaka kuelewa undani wa madai ya wizi wa watoto wao pacha katika hospitali ya Pumwani jijini Nairobi. Jacinta Wanjiku anadai kuwa Januari mwaka huu alikimbizwa katika chumba cha kujifungua cha hospitali ya Pumwani na masaibu yake yakaanzia hapo.
Nikajaribu kusukuma, yani nanishinda, lakini akatoka tu. And that time akatoka. Hiyo student akaita daktari. Kumuita ndiye akakuja, akaniambia we hata usiamke, uko na mtoto mwingine. Ndiye akajaribu kunitoa, akaita nasi mwingine wakanitoa na yeye. Na huyo wa kwanza the time alitoka student huyo akaniambia ati we unajua mtoto wako ako na breathing problem. Sasa huyo kwanza hakulia. Lakini wa pili the time alitoka wakaniambia ako na problem. Then wa pili naye akatoka. The time alitoka hiyo nikasikia amelia, nikamwambia huyo ako sawa. Akaniambia madam, ngojea umaliziwe usiamke.
Kulingana naye, alipofika hospitalini humo watoto walikuwa wangali hai kabla ya kujifungua. Hata hivyo, maswali yaliibuka baada ya mhudumu wa hospitali hiyo kumweleza kuwa pacha wake walikuwa hawapo tena.
Daktari mmoja akakuja. The time alikuja akaniambia, madam, najua ulikuwa umezaa watoto wamekufa kama amebeba carton. Nikamwambia watoto walikuwa wamekufa aje? Na mimi nilizaa mtoto mkaniambia kuna breathing problem, tena huyu mwingine amekuwa alilia. Akaniuliza unaongea mambo gani na hakuna mtoto alilia. Ulizaa kama mtoto amekufa na amechomeka. Nikamuuliza mbona mkuniambia saa hiyo? Tukaanza kuargue na wao.
Babake watoto hao alikuwa hajafika hospitalini, ikawa hali ya mshike mshike alipojaribu kutafuta majibu kutoka kwa wahudumu hao.
Watatu ndivyo walikuwa wananionyesha hao watoto. Watoto wenye wanasema sasa ni wangu. Walinionyesha hao watoto, lakini mimi niliambia huyo nurse, mimi hisia yangu na hao watoto kuna mahali inaambatana hata kidogo. Hao watoto sio wangu. Kama mlikuwa mnatafuta watoto wenye wamekufa ili muniwekee, mimi hao sio wangu, nimekataa. Na sasa mimi sitaki hiyo maneno.
We have a DNA test that is indicating that the children are not from the parents, and the children are not even related, they are even from different parents. Therefore, this has caused us to make sure that we get to the bottom of the matter.
Kisa cha madai ya kuibiwa kwa watoto hao pacha kimezua mjadala mkuu, maswali yakiwa mengi kuliko majibu, kutaka kujua iwapo watoto waliofikishwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti ndio wale wale waliokabidhiwa kutoka hospitalini, na je, iwapo Jacinta alijifungua watoto waliokuwa hai, watoto wake wako wapi? Saida Swaleh, KTN Leo.
Naam, tukirudi katika hospitali ya Pumwani ni kwamba serikali imezidi kutoa onyo kali kutoka katika sehemu hiyo ya hospitali ya Pumwani. Sasa tuelekee katika mwambao wa Pwani ambapo serikali imezidi kutoa onyo dhidi ya wanaoeneza msimamo mikali ya kidini katika pwani ya Kenya. Kwenye ziara ya naibu wa rais William Ruto amekariri kwamba pwani ya Kenya ni muhimu mno katika ukuaji wa uchumi wa taifa la Kenya na kuonya kwamba eneo la pwani haliwezi kuachiwa wahalifu wakiwemo walanguzi wa mihadarati na wale wanaopalilia ugaidi. John Juma na taarifa hiyo.
Ni pale alipokuwa akizuru bandari ya Mombasa kuzindua miradi ya serikali ambapo alitoa onyo hilo kwa wahalifu mjini Mombasa.
And I want to confirm to you that we are going to take them by the horns and make sure that this country and this port and this county is safe. It really doesn't matter whoever they are, we will go after them.
Onyo la William Ruto linajiri wakati ambapo vyombo vya usalama mjini humu vimeshaweka baadhi ya magenge ya vijana wenye nia fiche kwenye darubini kali.
All illegal groups that have an intent to operate in Mombasa must be arrested with immediate effect. Na nimetuma jeshi huko Vikwatani.
Msikiti mmoja eneo la Old Town pia unapigwa kurunzi ya kiusalama kwa madai ya kueneza mahubiri ambayo ni tishio la amani.
Hiyo kamati, hii kamati ya msikiti wa Papa hapa, serikali inaumulika huo msikiti.
Msimamo huo wa kupiga vita tishio lolote la amani mjini Mombasa pia umeungwa mkono na viongozi wa siasa.
Ni muhimu muanze kuzungumza mambo haya majumbani kwenu, katika majukwaa, katika misikiti. Anayetaka kusikia asikie, asiyotaka kusikia pia asikie. Because we cannot run away from the fact that we have our young people that have been indoctrinated.
Harakati kadhaa zimewekwa zikiwemo za kushirikisha maombi ya pamoja ya dini mbalimbali, ilimradi tu amani idumu, tofauti na mwaka jana ambapo Mombasa ilikumbwa na misukosuko ya ghasia, hali iliyolemaza sekta kadhaa hasa ya utalii ambao ni uti wa mgongo wa uchumi wa pwani. John Juma, KTN, Mombasa.
Naam, tukielekea kwenye taarifa inayofungamana na matokeo ya mtihani wa KCSE ni kwamba siku moja tu baada ya kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne maarufu kama KCSE, wanafunzi waliofanya vyema katika mtihani huo wanaendelea kusherehekea matokeo yao mema. Hii ni licha ya kutoorodheshwa kwa shule au wanafunzi katika matokeo hayo. Baadhi ya shule zilizokuwa mabingwa wa zamani katika mtihani huo kwa hivi sasa basi wameweza kupata fursa au nafasi nyingine ya kusherehekea upya baada ya kuwekwa nje ya sherehe hizo kwa muda mrefu.
Katika shule ya upili ya wavulana ya Mang'u ulikuwa wakati maalum wa sherehe kwa wanafunzi na walimu wa shule hii ya kitaifa. Licha ya kupokea matokeo duni katika muda wa miaka michache iliyopita, Mang'u amejipata na alama 10.75 kwa wastani, watahiniwa 108 wakiwa wamepata alama ya A.
Mang'u High School has been regarded as a sleeping giant, but little did our adversary know that the setback was actually A setup for a comeback.
Huko ya kijiri hapakuwa na sherehe katika shule ya upili ya wasichana Mary Hill mjini Thika baada ya matokeo ya shule hiyo kutokuwa mema msimu huu. Shule hiyo ilipata alama 9.8 kwa wastani ikilinganishwa na mwaka juzi ilipopata alama 10.6. Mwalimu mkuu wa shule hiyo amewataka wanafunzi wa kike kutia bidii zaidi ili kuwashinda wenzao wa kiume. Sherehe katika shule ya wasichana Singore, kaunti ya Elgeyo Marakwet zilisheheni kote kwa mara ya tatu mfululizo, wakiongoza katika kaunti hiyo kwa alama 9 kwa wastani, wakiwapiku washindani wa karibu St Patrick's.
We had a target of 9.6 and our girls actually made us proud, and we did a mean of 9.94.
Katika eneo la Pwani, shule ya upili ya kitaifa ya Kenyatta, kaunti ya Taita ndio ilionekana kung'aa katika kaunti hiyo kwa miaka miwili mfululizo. Mtahiniwa wa kwanza Alfan Maulidi alijipatia pointi 84. Maulidi aliyetaka kusomea uhandisi alinyakua alama ya A katika kila somo.
Kuna wakati nilikuwa napata matatizo ya karo, lakini baba alikuwa anajituma hivyo hivyo, anahakikisha anakuja kulipa walimu, anaongea na mwalimu mkuu nibaki shule.
Shule ya wavulana ya Murang'a ilijinyakulia alama 10.7 kwa wastani, yakiwa matokeo mema zaidi kuwahi kushuhudiwa katika shule hiyo. Murang'a ilikuwa na watahiniwa 198 mwaka jana. Jumla ya watahiniwa 51 wamepata alama ya A. Mwalimu mkuu wa shule hiyo akielezea mikakati iliyowashinikiza wanafunzi kupita mtihani huo. Agnes Penda, KTN Leo mtandaoni.
Weneko, wakuu wa polisi katika kaunti za South Rift mapema hii leo wamekabiliwa kwa maswali kuhusu kiwango cha pesa kwenye akaunti zao, weledi wao kwenye masuala ya usimamizi na viwango vyao vya elimu na hata wadogo wao kwa ujumla, na maswali mengineyo kama hayo ndio yalijitokeza katika kikao hicho cha leo, kama anavyotuarifu Kamchemeza.
Mbele ya wanachama wa kamati ya kuwachuja polisi, afisa mmoja baada ya mwingine wenye ngazi za usimamizi eneo la South Rift walijibu maswali kadri yalivyoelekezwa. Baadhi ya maswala yaliyotiliwa mkazo na kamati hii iliyoongozwa na mwenyekiti wa tume ya huduma za polisi Johnston Kavuludi ni kuhusu viwango vya mali ya makamanda hawa wa polisi, ufahamu wao wa maswala ya usimamizi na kadhalika.
It's about how you have conducted yourself and how you have acquired what you have, and that you have not used corrupt methods to do so.
I sold one of my plot at Thika town, and the plot I sold at a price of 2.5 million, but the buyer paid the first installment of 1 million.
What do you have? I have got 8. The 4 acres I bought. 28. Not 28. 8. The 8, the 4, I have got a title deed. The land title deed. That's why I say it is mine, because I have got land title deed. The other 4 already has gone through demarcation.
Baadhi yao walikabiliwa kwa maswali kuhusu changamoto zinazowakumba kazini na jinsi wanavyozikabili. Maswali mengine yalifungamana na maswala ya daraja la kisomo. Aidha, kulikuwa na visa vya baadhi kulemewa kwa maswali.
Performance management is how I manage my own performance and performance of other officers under my charge.
Are you sure?
Yeah. To my understanding.
I don't want your understanding.
Maafisa hawa hata hivyo watasubiri kwa muda wa miezi 3 kabla ya kupewa majibu kuhusu ukaguzi huu. Kamche Menza, KTN Leo, Nakuru.
Naibu Spika wa Embu Ibrahim Swaleh anakabiliwa na tishio la kuondolewa ofisini iwapo mswada uliowasilishwa hii leo katika bunge la kaunti hiyo utapitishwa. Swaleh anakabiliwa na tuhuma za matumizi mabaya ya ofisi na vilevile kutowajibika katika utendakazi wake.
Alipofika mbele ya kikao cha bunge la kaunti ya Embu, alikuwa na nia moja tu, kuwasilisha mswada wa kutaka naibu spika Ibrahim Swaleh kutimuliwa. Joseph Nyaga, mmoja wa wawakilishi wa wadi, anamlaumu naibu spika kwa kutumia mamlaka visivyo na kutowajibikia majukumu yake. Ni hatua iliyokumba bunge hilo na kuacha mchanganyiko mkubwa kati ya wale wanaunga mkono kuondolewa mamlakani kwa gavana wa kaunti hiyo Martin Wambora na wanaopinga hatua hiyo. Na sasa waliomuunga naibu spika katika kumuondoa Wambora wamekumbwa na mzigo zaidi kufanya maamuzi.
Ni pigo lililomjia Swaleh baada ya kuwasilisha miswada miwili ya kumng'atua gavana Wambora mamlakani. Spika wa bunge hilo Kariuki Mate amesema kuwa Ibrahim Swaleh atapewa nafasi ya kujitetea aidha kwa mujibu wa kanuni za bunge hilo, ikiwemo kuwasilishwa na wakili wake. Iwapo watafaulu kumwondoa naibu spika, kaunti ya Embu itaweka historia ya kuwa wa kwanza kuwang'atua viongozi wawili katika muda wa miaka miwili.
Tukitoka Embu sasa turudi hapa jijini Nairobi, ambapo maafisa wa polisi hapa jijini wanazidi kufanya uchunguzi kuhusiana na wizi uliofanywa katika jumba la Caxton katika barabara ya Kenyatta hapa jijini Nairobi. Wizi huo wa mapema hii leo ulimwacha mtu mmoja akiwa katika hali mahututi, huku baada ya zaidi ya watu 30 wanaodaiwa kutumwa kuwazuia wenye maduka kwenye jumba hilo kutotekeleza shughuli zao walipoondoa bidhaa za wenye maduka hayo kutoka madukani mwao, pamoja na baadhi yao kudaiwa kuiba baadhi ya mali zao. Awali waliziba jumba hilo kwa mabati kisha kuanza kutekeleza wizi wa vifaa vya thamani. Polisi walifanikiwa kuwatia mbaroni zaidi ya vijana 10, baadhi yao waliojifanya kuwa maafisa wa polisi, huku baadhi ya vijana waliokuwa katika kundi hilo wakifanikiwa kutoroka.
This was not a normal operation because it was like a gang-like operation where people were carrying away computers, printers from, and I could see that they were coming from private offices. So I watched from a distance because they were, at one point they were getting violent, and we couldn't get access to the office because they had cordoned off.
Wale wamegain access from the back side, wamegain access pia, wamebeba vitu mingi za watu. Siwezi, valuation ni ngumu kwa maana unajua from different offices, different places. Kama mimi kwangu kule wameruka pande ya nyuma na nimepata wamebeba CPUs kama 4 na external hard disks. Ni watu walikuwa na time ya kufanya hii kazi, kwa maana hata wameweka radio on.
Na mtazamaji, nitarudi kwako baada ya muda usiokuwa mrefu na taarifa za michezo, lakini kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi, tujifunze mengi kutoka na lugha teule ya Kiswahili. Ndiposa kwa sasa basi tupate kamusi ya leo. Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno kinyanyavu. Kinyanyavu ni aina ya kuku mfupi mwenye manyoya yaliyosimama na kujikunja kunja, au kwa jina jingine kuku wa kidimu. Mfano katika sentensi: siku hizi ni nadra sana kuona watu wakifuga kuku aina ya kinyanyavu. Naam, karibu tena kwenye taarifa za michezo. Timu ya Kenya ya wanaume ya mchezo wa mpira wa mkono inazidi kujiandaa katika uwanja wa Nyayo kwa mashindano ya kufuzu kwa mchezo ya Africa itakayoandaliwa jijini Addis Ababa nchini Ethiopia. Timu hiyo ambayo inanuia kujikatia tiketi inaamini kwamba ina uwezo wa kuwaweza kuwabwaga wapinzani wao na hivyo basi kuweza kuibuka washindi. Mwanahabari wetu basi Robinson Okenye anatuarifu mengi zaidi.
Kwa muda timu ya Kenya imekuwa ikitamba katika michezo ya mpira wa mkono katika kanda ya Afrika Mashariki. Timu hii ambayo inazidi kujiandaa kwa mchezo wa kufuzu kwa dimba la All Africa Games mwakani inanuia kushinda mechi zake zote za kufuzu. Chini ya uongozi wa Peter Mwathi, timu hiyo inanuia kuwapa mashabiki sababu ya kutabasamu, haswa baada ya Misri kufuzu kuwa mabingwa watetezi.
Wapinzani wetu ambaye tunakutana nao pale katika qualifiers in Addis Ababa, that is Uganda, na pengine upinzani kutoka kwa Rwanda na Burundi ni watu ambaye tumecheza nao katika Eastern Central Africa Club Championship. Tumeona jinsi wanavyocheza na lazima tutashinda.
We don't underrate any team, but we believe we'll qualify for the All Africa Games.
Licha ya vilabu vya Kenya kushindwa kutamba katika mashindano ya Afrika Mashariki na Kati, timu ya Kenya inahisi kwamba kujumuishwa kwa wachezaji walio na uzoefu kunaipa timu hiyo nguvu inazohitaji kushinda mashindano hayo.
Tungeweza kujikaza tufikie at least in the fifth position in Africa, itakuwa mzuri kwetu kwa wakati huu, so that wakati huo mwingine pia tuweze kuja katika the three best teams in Africa.
Compared to other countries, they probably beat us through the technical aspect, but that's what we are trying to work on. That's why we are here together, we've come here together. But once we tackle that technical aspect of the game, I don't think I believe we have what it takes to beat those teams.
Huku timu hiyo ikitarajiwa kuondoka nchini siku ya Jumapili, wachezaji wanaocheza ligi za Ulaya watajiunga na timu hiyo baadaye jijini Addis Ababa. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa sina la ziada, bali nitamatisha taarifa za KTN leo mtandaoni. Mimi ni Ahmed Darwesh nikisema shukran sana kwa muda wako. Kesho panapo majaliwa ya Maulana tutakutana tena papa hapa ambapo tutakuwa tumeanza matangazo yetu ya moja kwa moja. Hadi wakati huo basi, nakutakia usiku mtulivu. Kwa heri.